My dear, don't focus to know what people they are saying about you.
Mpendwa, usishughulike kusikiliza watu wanasema nini kwa ajili yako.
Don't focus to listen people they are cursing you.
Usishughulike kusikiliza watu wanakulaani kiasi gani,
Don't focus in looking what their enemy they want to do.
kuangalia adui zako wanataka kufanya nini.
Focus unto Jesus Christ.
Wewe shughulika zaidi na Yesu Kristo.
Don't look unto the wind when it's blowing.
Usiuangalie upepo unapovuma,
Focus to do what God gives you.
elekea kufanya kile ambacho Mungu amekupa.
Focus to keep doing your business.
Shughulika na biashara yako.
Keep doing, if you're a man of God, keep doing the work of God.
Kama ni mtumishi wa Mungu, endelea kufanya kazi ya Mungu.
If you're a singer, keep singing and praise your God better like never before.
Kama wewe ni mwimbaji, endelea kuimba.
The focus of Peter supposed to be to look unto Jesus.
Mwelekeo wa Petro ulipaswa uwe ni kumtazama Yesu Kristo, lakini tatizo,
By the problem, he looked the thing that it was not his business.
alishughulika kutazama vitu ambavyo vilikuwa havimhusu.
The wind tried just to put him down, to pull him down.
Upepo ukaanza kumzamisha, akaanza kulia.
Started crying. You are crying because you are focused onto the wind.
Unalia kwa sababu umeelekeza mwelekeo kwenye upepo.
Let the wind blow in your life.
Acha upepo uvume kwenye maisha yako.
Focus to do what God gives you.
Shughulika kufanya kile ambacho Mungu amekupa kukifanya.
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Why are you complaining?
Kwa nini unalalamika?
You know, your enemy is your enemy.
Unajua adui yako ni adui yako tu, haijalishi itakuwaje.
No matter how it will be, your enemy is your enemy.
Adui yako ni adui yako tu.
Your enemy cannot be happy with you.
Adui yako hawezi kukufurahia, lakini tatizo,
But the problem, you want them to be happy with you.
unataka wakufurahie, hawawezi kukufurahia.
They cannot be happy with you. Like the way devil, he cannot be happy with God because he wanted to be like God.
Kama ambavyo shetani hawezi kumfurahia Mungu kwa sababu alipenda awe kama Mungu na akashindwa kuwa kama Mungu.
He failed to be like God. So what he's doing, he's just destroying the people of God
Kwa hiyo anafanya nini? Ni kuharibu tu watu wa Mungu na kumfanya Mungu akasirike.
to make God have anger. God is supply forgiveness.
Mungu anaachilia msamaha, anaachilia msamaha.
He supply forgiveness. Don't focus onto the wind.
Usishughulike na upepo,
Don't focus onto your weakness.
usishughulike na udhaifu wako,
Don't allow your weakness to pull you down.
usiruhusu udhaifu wako ukuangushe.
Don't allow your emptiness
Usiruhusu hali ya kutokuwa na kitu
to make you like a useless person.
ikufanye kama mtu asiye na maana.
Focus onto Jesus Christ.
Shughulika na Yesu Kristo.
When the wind is blowing, focus onto Jesus Christ.
Upepo unapovuma, elekeza mwelekeo wako kwa Yesu Kristo.
You lose your focus. That's why you are complaining, you are crying.
Umepoteza mwelekeo wako, ndio maana unalalamika na kulia.
You are crying.
Unalia,
Why my friend, they become my enemy?
kwa nini rafiki zangu wamekuwa adui zangu?
Why even my own son that I teach them, they grow in me.
Kwa nini hata wanangu ambao nimewafundisha na wamekuwa wakiwa kwangu wako kinyume na mimi?
They are against me. Why my biological son, they are against me?
Kwa nini watoto niliowazaa wako kinyume na mimi?
Why my spiritual son, they are against me?
Kwa nini watoto wangu wa kiroho wako kinyume na mimi?
Why my friend, they are against me?
Kwa nini rafiki zangu wako kinyume na mimi?
Why are you focusing on it?
Kwa nini unashughulika na hayo?
Keep doing good.
Endelea kutenda mema.
You know, some enemy, we are living with them.
Unajua baadhi ya maadui tunaishi nao
We are living with them. They are in our house.
kwenye nyumba zetu kabisa.
They are spying us.
Wanatupeleleza.
They are spying you.
Wanakupeleleza.
That is your enemy.
Lakini adui zako.
They are spying you.
Wanakupeleleza.
Don't focus to them.
Usishughulike na wao.
Keep moving forward.
Wewe endelea kusonga mbele.
When the wind is blowing.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.